God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Shalom, shalom. Karibu katika God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Kabla ya kwenda mbele zaidi, napenda tumshukuru kwanza Mungu kwa kutupa nafasi ya kujifunza kweli yake. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu ambaye na mtazamaji ambaye anatazama video hii. Ninaomba umsaidie akapate kuelewa yale ambayo umekusudia katika somo hili la leo. Macho yake yakafunguliwa akapate kukuona na kuona uhalisia wa Kristo ambaye amefunuliwa katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo anaza. Asante kwa sababu unanisaidia pia niweze kusema hiyo kweli kwa clarity yote, kwa kweli yote, katika uhalisia wote, katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Ya, kabla sijaenda mbele nikukaribishe tu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa unakuja katika akaunti yangu ya YouTube, inaomba usubscribe akaunti hii na ubonyeze notification bell ili kila mara unapoweka video mpya hiyo kengele itakuwa ukibonyeza hiyo kengele itakuwa inakukumbusha, ikumbusha maana yake utakuwa unaona kila video mpya tunayoiweka, na tukiweka hata kama ni usiku wa manane utaikuta na utaweza kusikiliza kwa muda wako au kutazama kwa muda wako. Kwa hiyo karibu sana. Leo nina somo ambalo nataka nikushirikishe ambalo naamini litakujenga sana kwa namna ambayo utafurahia Kristo kuja duniani na kazi ambayo alifanya kwa ajili yetu. Kuna maswali mengi ambayo yanaibuka unapofundisha watu habari za haki ipatikanayo kwa imani. Mara nyingi watu wanajiuliza, ikiwa Kristo ni mwisho wa sheria, mbona maandiko yanaeleza ya kwamba Yesu alikuja kutimiliza torati na manabii, wala hakuja kuitangua? Sasa hii imekuwa ni na maswali mengi katikati ya Wakristo na wanajiuliza nini maana yake sasa hii. Na leo nataka kidogo tupite kwenye maandiko tu discuss hichi kitu ya kwamba Kristo alikuwa na maana gani kusema sikuja kuitangua torati na manabii bali kuitimiliza. Kuitimiliza maana yake ni nini na kutangua maana yake ni nini? Cha kwanza ni twende tukaangalie katika Mathayo, sehemu ambayo Yesu alisema mwenyewe haya maneno, Mathayo 5, kitabu cha Mathayo 5, kuanzia mstari wa 17. Alafu tutasoma jinsi ambavyo hakuitangua lakini aliitimiliza, aliifanya ionekane kama inavyotakiwa kuwa. Jambo la kwanza, yuko katika mstari wa 17. Tukiangalia kwenye mstari wa 17 kuna maneno yanasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Wow. Yeye mwenyewe amesema sikuja kutangua bali kutimiliza. Jambo la kwanza, tujue maana ya haya maneno mawili, kutangua na kutimiliza. Nini maana yake? Tukiangalia kwenye lugha ya asili ya haya maneno mawili, kutangua imetumika neno kataluo. Kataluo ambayo maana yake ni to loosen down. Ku loosen down maana yake ni kuifanya iwe tepetepe, kuifanya iwe laini, kuifanya isiwe na nguvu. Kwa hiyo Kristo anasema sikuja kuifanya torati na manabii iwe haina maana. Hapana, sikuja kuifanya iwe tepetepe, sikuja kuifanya ionekane ni rahisi, ionekana inatendeka kiurahisi. Sikuja kuiloosen, kuilegeza. Anaposema kuitimiliza maana yake nini? Tuangalie kwenye original language, kwenye lugha ya asili, neno lilotumika pale ni plero. Plero ambayo ni P L E R O O, plero. Maana yake ni to make replete au to level up au to satisfy. Satisfy. Kusatisfy maana yake ilikuwa inahitaji fulani. Maana yake kuna sehemu ambayo ilitakiwa ifike. Maana yake kuna namna ilitakiwa ifanye, ihakikishwe kwamba inafanya kazi yake kamilifu. Sio kuifanya iwe laini, sio kuifanya ionekane haina maana. Nafikiri kuna watu wanapofundishwa habari za upendo wa Mungu au neema ya Mungu, wanafikiri Mungu ameisahau sheria au Mungu ameifanya torati na manabii ionekane kitu kisichokuwa na maana. Hapana, torati na manabii ina maana sana, ina nguvu kama ilivyokuwa siku inatengenezwa, wala haikupoteza nguvu yake, na hata sasa inayo nguvu, na ile nguvu yake bado inatenda kazi kwa kasi, haijapungua hata kidogo. Kwa Kristo hakuja kuilegeza, hakuja kuifanya ionekane Mungu alipoteza muda kuileta. No, Mungu hakufanya hivyo. Yesu hakuja kufanya hivyo. Amekuja kuhakikisha inafanya kazi stahili, kazi stahiki, kazi ambayo ilitumwa ifanye. Kwa torati Yesu hakuja kuifanya torati ionekane kitu cha kukanyagwa, ionekane kitu ambacho hakina maana kabisa.
Ndio maana mbele yake wakati anaeleza alichomaanisha akaanza maneno yafuatayo. Tusome kuanzia mstari wa 18, utaona Yesu alikuwa anamaanisha nini. Kwamba sikuja kuilegeza, sikuja kuitangua, sikuja kuifanya ionekane tepetepe, sikuja ku lose down. Hii lose ya kulegeza, L E O O S E, ku lose sio kupoteza, L sio kupoteza L O S E, ni kuloosen, yani kulegeza, L O O S E. Kwa anasema mimi sikuja kuilegeza sheria, sikuja kuilegeza torati. In fact nimekuja kuikaza. Wakati anaongea na hawa watu, anaongea na watu ambao wanailegeza sheria ili ionekane sheria inatendeka, ili ionekane sheria inafanyika, wakati sheria kwa asili kabisa haifanyiki. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye mwili yeyote atakayeweza kuitenda sheria. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Warumi 3 mstari wa 20 anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, maana yake mbele za Mungu, kwa matendo ya sheria. Kwa maana lengo la sheria linaeleweka kabisa. Anasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa sheria inakuja kutambua ya kwamba there is sin. Maana yake sheria ni kama sensa, inatafuta dhambi ndani ya mtu, inatafuta dhambi imejificha wapi. Kwa hiyo sheria ikilegezwa dhambi haitaonekana. Matokeo yake kuna watu watakuwa wanafanya dhambi na kupotezea ya kwamba wako wakamilifu, hawamuhitaji Mungu wala hawamuhitaji Kristo. Kwa nini? Kwa sababu sheria imelegezwa kwao. Ndio maana Mafarisayo walikuwa wanahubiri juu ya zaka, wanatoa zaka za aina zote, lakini jioni wanalala wanalala kwa wajane. Kwa hiyo wanaona, oh, mimi natoa zaka, mimi nafanya hivi, nafanya hivi, lakini vingine wanakuwa wamevificha, wamevilegeza. Kwa hiyo Yesu alichokifanya ni kuhakikisha sheria inapelekwa kwenye standard yake ili iweze kufanya kazi yake iliyotumwa. Ikilegezwa haiwezi kufanya kazi yake. Watu wataichukulia neema ya Mungu poa kama sheria haitakazwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Yesu alipokuja, akati anaongea, akaikaza ile sheria ili iwepo nafasi ya watu kusema hili ni kongwa. Watu wakiona inabebeka inakuwa mbaya, sababu lengo la sheria sio ibebeke. Lengo la sheria watu waone it is impossible, haibebeki, ni nzito, hiki kitu hakiwezekani. Imfikishe mwanadamu hapo. Ikilegezwa haiwezi kumfikisha mwanadamu hapo. Ikitanguliwa haiwezi kufikisha mwanadamu hapo. Kwa lengo la Yesu ilikuwa ni let the law do its purpose. Acha sheria ifanye kazi yake kamilifu. Acha sheria ikazwe. Kwa Mafarisayo na Masadukayo na wengine walikuwa wanaifanya ionekane kama ni practical, wakati ni impractical. Hakuna mwanadamu yeyote aliye katika mwili aliyewahi kupractice akasema sheria inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye mstari wa 18 anasema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Maana yake tusiondoe hata ibara moja, tusidondoshe hata kisehemu. Hiyo ndo maana ya kuilegeza. Unaondosha baadhi ya visehemu, ionekane ya kwamba unafanikiwa kutenda baadhi, lakini vingine unavificha, unavipotezea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unafanya sehemu na sehemu zingine unakuwa kama vile huvioni, unavipotezea. Kwa hiyo Kristo anaonyesha ya kwamba inatakiwa ifanye kazi yake effectively. Kwa hiyo anasema isiondolewe hata yodi yake moja, let it be perfect. Ikiwa perfect itafanya kazi yake vizuri. Kwenye mstari wa 19 anaanza kwa kusema hivi, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja, unaona anachosema, atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo, maana yake kwenye hizo ambazo zinadharauliwa, watu wameichukulia kawaida na kuwafundisha watu hivyo, maana yake yeye mwenyewe anadondosha, alafu kwa sababu yeye mwenyewe haishi sheria yote, anawafundisha wengine kwamba apotezeni hii, fanyeni hii. Anasema ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu maana yake anapoteza nafasi kwa kufanya hivyo. Anasema bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa mtu anayetakiwa kufundisha, anatakiwa afundishe zote mpaka yodi ndogo kabisa, mpaka ile ambayo inaonekana inatakiwa ipotezewe, kama watu ambao wanaona sio issue sana. Bwana asifiwe. Kwenye mstari wa 20 anasema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa ni kama vile wanakemea kwamba haki ya Mafarisayo inapatikana kwa kuifuata sheria, lakini wanachokifanya wanadondosha baadhi ya vipisi ili wafanye baadhi, kwa vingine hawavifanyi.
Kwa anasema hapana, hatuwezi, hiyo haki walionayo hapa ni haki patikanayo kwa sheria, lakini sio perfect, sio haki halisi. Sababu haki ya Mungu haipatikani kwenye sheria. Sheria ina kazi yake, haiwezi kuleta haki ya Mungu. Lakini haki ya Mafarisayo ilikuwa ni kwa kufanya vipisi vya sheria, hawezi kufanya all the law. Bwana asifiwe. Anasema inatakiwa ifanywe yote. Sema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi. Maana tena anaendelea kwa kusema kwenye mstari wa 21, mmesikia kwamba watu wa kale walivyoambiwa. Kwa hiyo sasa anaanza kurifaa sheria moja moja baada ya kila baada ya nyingine, anaanza kwenda sheria moja baada ya nyingine. Anaanza kuonyesha jinsi ambavyo ilitakiwa iwe, kwamba kama ilitakiwa iwe hivyo, maana yake wengine watakuwa walilegeza. Lakini yeye anataka kuileta kwenye nafasi ambayo haijatanguliwa bali imekazwa, imefikishwa sehemu ambayo inafanya kazi yake vizuri. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue. Okay, wote wanajua na tunajua kuna amri inayosema usiue. Lakini anasema tusiishie hapo. Anasema na mtu akiua itampasa hukumu. Kwa hapo mtu atajitahidi, mimi sijawahi kumuua mtu, sijawahi kushika panga, sijawahi kushika kisu, sijawahi kumuona mtu amekufa amepelekwa mochwari au amepelekwa kaburini kwa sababu ya mkono wangu mimi. Kwa watu watafanya nini? Watanawa mikono, watasema niko perfect, nastahili haki mbele za Mungu kwa sababu nimefuata sheria. Hiyo Yesu alikazaje? Alisema bali mimi, maana yake ngoja niwape standard yenyewe inavyosema. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Kwa tayari mtu anaingia kwenye mtego tayari ya kwamba kama nishai kumuonea ndugu yangu hasira inanipasa hukumu, na ndivyo ilivyo. Kama umemuonea ndugu yako hasira, according to sheria inatakiwa uhukumiwe. Sheria inakuona kama wewe ni mwenye hatia tayari. Kwa nini? Kitendo cha kuwa na hasira maana yake moyoni mwako ungeweza kufanya jambo kubwa zaidi ya hilo, lakini inawezekana tu mazingira hayapo ya wewe kufanya jambo kama hilo. Kwa anasema itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Kumfyolea tu unatakiwa upelekwe mbele ya baraza, uwekwe kwenye kikao ya kwamba umemfyolea ndugu yako. Anaendelea kusema na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. That's too much. Maana yake umefika sehemu, umefika sehemu kama umetamani kuua au umeapa ya kwamba utafanya jambo baya zaidi. Hata kama hujalifanya, maana yake ndani ya moyo wako umeshamaliza. Kwa Yesu anaenda kuonyesha kwamba kama mtu anafanya hivyo, maana yake ameua tayari. Anaendelea kwa kusema basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, aiache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa anasema ukija na sadaka na ukakumbuka kwamba una shida na ndugu yako, kabla hujaweka kwenye madhabahu, kumbuka wakati huo walikuwa wanaleta sadaka za wanyama ili iwe kwenye madhabahu ichomwe au ichinjwe na dhambi zake zihamie kule. Lakini anasema ukigundua ya kwamba kuna ndugu yako hamuelewani, kimbia haraka. Swala la kwanza ni watu wangapi ambao wakileta sadaka hiyo watakumbuka watu wote waliowaudhi au waliokosana nao, wakaombane kwanza msamaha. Maana yake mji wote ungetaharuki. Lakini anasema nani ambaye anaweza kufanya hivyo? Akaendelea kuikaza. Hakuishia hapo, akasema patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Anaendelea kusema ami nakwambia hutoki hapo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Maana yake anazungumza adhabu utakayoipata, adhabu kali zaidi, adhabu ya kutotoka mpaka ulipe senti ya kuhukumiwa kwa lugha rahisi. Anaendelea kusema mstari wa 27, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Hapo tu juu hapo, hayo matokeo yote alikuwa anazungumzia sababu za kuua, juu ya kuua. Lakini kwenye kuua ameweka vitu vingi sana, mpaka baraza, mpaka kuwekwa ndani, mpaka kusimamishwa mbele ya kadhi, kwa kuwaza tu kumuua ndugu yako au kumfanyia jambo baya au kumfyolea au kumwapiza, tayari unatakiwa uwe chini ya hukumu na upelekwe mbele ya baraza na consequences ya mwisho uwepelekwe kwenye jehanamu. Anaendelea kwa kusema mmesikia kwamba imenenwa usizini. Anakazaje? Anasema lakini mimi nawaambia. Maana yake anasema ili muone ya kwamba mimi sikuja kuitangua, ngoja nikaze kama inavyotakiwa. Anasema lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Maana yake inawezekana anasema mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu, sijawahi kutembea na mtu, sijawahi kufanya chochote, lakini anasema okay, umewahi kutamani. Kama umewahi kutamani tayari umeingia kwenye 18, sheria imekukamata. Maana yake inakupasa hukumu. Akasema sasa implication yake unatakiwa ufanyeje sasa ikiwa una tabia ya kutamani, ukitazama unatamani. Ili upone fanya hivi, jicho lako la kuume likikosesha ling'oe. Wangapi wangebaki na jicho moja? Sijui anahitaji yule mtu mwenye jicho moja. Wangapi wangebaki na jicho moja kwa kung'oa macho yao? Anasema ulitupe mbali nawe, ng'oa macho. Maana yake kama umewahi kumtazama mtu ukamtamani, ni kwa sababu macho yako yanakuharibia. Kwa hiyo fanya nini? Ng'oa jicho, fanya haraka. Wangapi kati ya Mafarisayo au kati ya watu wanaoipenda sheria watang'oa macho yao wakitamani? Wewe msikilizaji, kama ukimwangalia mtu ukamtamani, umewahi kufikiri kung'oa macho yako? Anaendelea kwa kusema kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Maana yake jicho lako linaweza likakufanya uende katika jehanamu. Bwana asifiwe. Anaendelea kwa kusema mstari wa 30, na mkono wako wa kuume ukikosesha, ukate utupe mbali nawe. Maana kama huu mkono ukinikosesha, natakiwa ni ukate, ni uache kule. Ni afadhali niingie nikiwa na kiungo kimoja kuliko kuingia mzima nikatupa kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo anaonyesha hii ndio implication yake. Ili upone, kama kiungo chako kinakuhalifu, kinakusababisha utende dhambi, kata. Hiyo ndo maana ya kukaza. Bwana asifiwe. Anasema imenenwa, mstari wa 31, imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Hapo amekuja ameshuka kwenye ndoa sasa. Amekuja kwenye ishu ya ndoa. Mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Musa aliwaandikia hayo maneno. Sehemu nyingine alisema Musa aliwaandikia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu Mungu hakupanga hiyo hivyo. Haikuwa mpango wa Mungu, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao akawapa sheria. Akawaambia mtu akimkosea ndugu yake, maana yake imelegezwa. Imelegezwa kwa sababu haikuwa mpango wa Mungu watu kuachana. Lakini kama watu wakitaka kuachana, ililegezwa ili kuwasaidia tu kuishi. Lakini kiukweli hakuna mtu ambaye angeweza perfectly kuishi kama Yesu atakavyokaza. Kwa sababu amesema, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mke wake isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi. Namba moja, akimwacha kwa sababu nyingine kama sio uasherati anamfanya kuwa mzinzi. Hiyo ni according to sheria. Lakini anakaza ya kwamba na mtu akimwoa aliyeachwa naye azini. Kwa mtu akikamatwa kwenye uzinzi alafu akaachwa, atakayemwoa aliyeachwa naye amezini. Kwa ningesema wangapi sasa wameanza kuzini kwa kuoa, kwa kurimeri, kuoa mtu ambaye alikuwa ameachwa. Kwa kumwoa aliyeachwa kwa sababu ya zinaa, unazini. Maana yake mtu akiachwa kwa sababu ya zinaa anatakiwa aachwe forever. Hiyo ndio sheria. Lakini pia haishi hapo tu, anasema kama hajafanya kosa linalofanana na zinaa usimwache. Sio kama unanielewa. Kwa huo ndo mkazo wa sheria. Lakini mimi nawaambia, anasema mstari wa 33 anasema, tazama mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo ila mtimizie Bwana nyapo zako. Kwa kama unataka kuapa, apa. Lakini ukiapa hakikisha unatimiza, isije ikawa ni uongo, ulidanganya. Usiweke nadhiri, useme tu Bwana nitafanya kama ishivyo, hakika nitatimiza, nitafanya hapa. Kama vile wengine wanavyoweka kwenye kiapo cha ndoa, anasema katika kifo kitakachokutenganisha. Kwa maana hapo hapo usipunguze chochote. Lakini anakuambia kile ulichokiapa hakikisha ukifanyi kwa uongo. Maana kiapo maana yake nitatimiza kwa namna yoyote ile, sitapunguza. Kwa sababu kiapo huwapi juu yako mwenyewe, unaapa juu ya aliye juu yako, aliye mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo utaapa juu ya Mungu. Kiapa juu ya Mungu maana yake lazima utimize. Lakini anasema mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti chako cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo usiape juu ya Mungu hata kwa mbingu. Kwa hiyo anaikaza ili mtu kabisa asifungue mdomo kuapa. Anasema wala kwa nchi, kwa maana ndio pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndio mji wa mfalme mkuu. Kwa anaendelea kuonyesha ili ionekane ngumu. Inawezekana hawa watu walizoea kupractice viapo, Viapo ni vingi, hata sasa hivi utasikia viapo, mtu akichaguliwa kwenye nafasi anaapa. Anaapa kutimiza na kufuata masharti yote. Lakini kule ndani atapokea rushwa, kule ndani atafanya vitu vya ajabu. Ukianza kazi unapewa fomu za kujaza, utafuata guidelines, hivyo vyote unaapa kufanya. Viapo viko vingi. Na ukiapa wengine wanapewa Biblia ushike, maana yake unaapa kwa jina la Mungu au unapewa kitabu kingine, lakini lengo ni ukiapa uape kwa aliye mkubwa kuliko wewe. Kila ambacho unakiamini ni kubwa kuliko wewe. Lakini watu wanaingia kwenye 18 bado wanakosea, bado wanaapa. Kwa hiyo haiwasaidii kile kiwapo, haiwasaidii kutimiza chochote, kinawawekea mtego wa kutotimiza. Anasema bali maneno yenu yawe, anasema wala usiape juu ya kichwa chako, hata kichwa chako mwenyewe huruhusiwi kuapia juu ya kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Kaza. Mmesikia? Anasema bali maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio, full stop. Ukizidi hapo, yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Maana yake unatakiwa kuishia hapo. Kama umesema ndio ndio, ukikazwa sema ndio hivyo hivyo, usiape. Ukiambia una hakika, usema haki ya Mungu, kwa jina la Mungu mimi sijafanya. Ni sema sijafanya, nukta. Sasa ukitegeka kutaka kuprove kwamba huna kosa na ukaamua kuapa, tayari ni kosa. Watu wangapi wanaapa kuprove ya kwamba hawajafanya alichokifanya? Kwa anasema don't, usiape kabisa. Kwa sema ndio. Kama hujafanya sema ndio, sijafanya. Kama umefanya sema ndio, nimefanya, au sio, sijafanya. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema mmesikia imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Kwa mtu akikosea jicho, yani unalipa kulingana na ulichofanyiwa. Lakini Yesu anakaza kusema msimlipe mtu mwovu. Maana yake usimburute mtu kortini, usimpeleke mahakamani, akikufanyia jambo vumilia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigae shavu la kuume ligeuzie la pili. Maana yake kukufanyia jambo baya, mpe nafasi ya kufanya baya zaidi juu yako. Maana yake don't react, relax. Wewe ungeweza? Wewe unaweza kurelax? Anaendelea kwa kusema na mtu atakaye kushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia. Maana yake akichukua koti mwachie na shati, akichukua suruali mwachie na bukta. Maana yake make sure hu resist chochote unachofanyiwa. Sijui kama unanielewa. Yesu anaikaza sheria ipate heshima yake. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye maili mbili. Kulazimishwa mwendo wa maili moja, ongeza maili moja, utamwambia nitaenda zaidi. Ndio ile sehemu anasema mtu akichukua robo eka ya shamba lako, muongezee robo nyingine. Unaelewa? Muongezee robo nyingine, panua zaidi nafasi ya kuchukua. Akichukua nyumba yako, akichukua sehemu ya nyumba yako, mkaribishe ndani, mpe chumba kabisa. Bwana asifiwe. Anasema akuombaye mpe. Akuombaye mpe. Mnafikiri ni rahisi kwamba kila anayekuomba unampa? Barabarani unawapita ombaomba wangapi? Unawapa wangapi? Na wote wanakuomba, unawapa? Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Kwa mtu akija akakukopa, hakikisha unamkopesha. Usimkatalie, usimpe kisogo. Maana yake usigairi, kubali kukopesha. Ni watu wangapi, mimi personally, ni watu wangapi kila siku wananiomba niwakopeshe pesa? Ni watu wangapi wananiomba niwape kila siku pesa? Ninahitaji kuwa na shilingi ngapi niwape idadi ya watu wanaonifahamu kila siku na kuniomba na kunikopa? Wewe nikuulize, ni watu wangapi wanaokufuata kukopa na ungapi umewapa kisogo? Wakati mwingine huwezi hata kuwapa watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu vile unavyotaka kuwapa nao unavihitaji. Lakini umeambiwa akija mtu anataka kitu usimpe kisogo. Maana kama unakula hiyo hiyo mpatie. Ndivyo maandiko yanavyosema, usimpe kisogo. Lakini nawaambia wapendeni adui zenu. Nimesema usimpe kisogo. Mstari wa 45 anasema mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Kwa jirani yako ni nani? Yesu kuna sehemu ameelezea. Lakini nataka nikwambie tu, anasema mpende jirani yako na umchukie adui yako. Kwa hapa anazungumza mtu ambaye mnakubaliana, mtu ambaye mnaelewana. Lakini mtu ambaye hamuelewani mchukie. Mkatae kabisa. Jitenge naye, mchukie. Lakini anasema hivi, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Maana yake adui penda, anayekuudhi ingia kwenye maombi.
Kumwombea nini sijajua, lakini amesema ingia kwenye maombi kwa ajili ya adui yako ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa anasema tukitaka kutumia sheria ili tuone tuwe kamilifu kama Baba wetu wa mbinguni, tuwe wanawe kwa njia ya sheria, tunatakiwa tufanye haya yote. Tukifanya haya yote, ndugu yangu, kama unaweza, kinachotakiwa ni kwamba hapo utakuwa mwana wa Mungu kwa kuweza kuyatenda hayo bila kuchemsha. Ukishindwa hapo kwa njia hiyo, huwezi kuwa mwana wa Mungu. Inabidi iwepo njia nyingine ya kukufanya uwe kuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema maana mkiwapenda ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Tufike standard ya Mungu. Mungu huangazia jua waovu na wema. Kwa nini wewe ubague? Fanya kwa kila mtu perfectly. Mwovu mwema, akupendaye asiyekupenda. Usianze kuimba zile nyimbo za mpenda akupendaye asiyekupenda achana naye. Unatakiwa upende wote equally, equally. Uwasaidie wote, waombee wanaowaudhi, wapende hata wanaokukwaza, wanaokufanyia mabaya, wape nafasi nzuri kwako hata kama wanakufanyia mabaya, kwa kutumia sheria. Anasema maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Kwa sababu tunapata thawabu kwa matendo ya sheria, tunapata kwa kutenda vizuri. Lakini tukiwatendea wanaotupenda hatupati thawabu. Kwa sababu hata watoza ushuru ambao wanaonekana wenye dhambi, na hao wanawachagua tu watu wa kuwasaidia. Bwana asifiwe. Anasema tena mkiwaamkia ndugu zenu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa nao hufanya kama hayo. Kwa lazima ilikuwa inakazwa. Akasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hapa ameanza kumtegemea mwanadamu kuwa mkamilifu kufikia standard ya Mungu kwa jitihada zake zipatikanazo kwa sheria. Nikuulize wewe, kwa jitihada zipatikanazo na sheria, ni nani katikati ya wanadamu ambaye angeweza kuperfect hizi sheria akaziishi bila kuzichemka? Ukitaka kusema unaziweza, jina la kwanza atakuliita ni mnafiki. Hivi sheria, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kufanya haya mambo kwa nguvu zake mwenyewe. Hakuna tendo ambalo mwanadamu atalifanya hapa kwa nguvu zake mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema hakuna mtu yeyote aliyehesabiwa haki kwa njia ya sheria isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Yeye peke yake ndiye alikuja katika mwili na akaitenda sheria yote na akaitimiliza. Kwa nini? Sheria ilikuwa inahitaji mtu wa kuitimiliza. Yesu akaitimiliza sheria yote. Kulingana na sheria hakuonekana anakosa. Sio sheria za Mungu tu, hata sheria za nchi. Ndio maana hata Pilato hakuweza kumhukumu kulingana na sheria. Aliona hana makosa na akanawa mikono. He is perfect. Yeye alikuwa safi. Lakini sisi hatukuwa safi. Sisi mbele ya sheria tunaonekana wote wenye dhambi. Kwa hiyo Kristo alikuja kutusaidia sisi ambao kwa asili hatuwezi kuifuata sheria. Tulitakiwa tusaidiwe tuweze kumzalia Mungu matunda mema ndani ya Kristo. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5:21 asema yeye asiyejua dhambi, kumbuka alizaliwa katika sheria. Yeye asiyejua dhambi, Yesu Kristo anamaanisha Mungu alimfanya kuwa dhambi. Na alipomfanya kuwa dhambi hakumwacha tu, bali alimhukumu kama mwenye dhambi wakati hakufanya dhambi. Maana yake mimi ndio nilikuwa nimefanya dhambi, lakini yeye akahukumiwa kama mwenye dhambi. Maana yake ilikuwa ni replacement. Alichukua nafasi yangu kwa sababu yeye alikuwa mkamilifu, kwa aliabsorb dhambi zangu zote, akapigwa kama mwenye dhambi ili mimi niwe mwenye haki. Hiyo ndio maana ya wokovu. Hiyo ndio maana ya kusema niko huru mbali na dhambi. Kwa nini? Dhambi zangu zote ziliwekwa msalabani. Mwimba tenzi anasema dhambi zangu zote wala si nusu ziliwekwa ndani ya Yesu msalabani. Akapigwa, akauawa, hasira ya Mungu ikawaka juu yake. Yesu akasema Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini amemwacha? Kwa sababu alikuwa full, amekuwa covered, sio kuwa covered tu na dhambi, lakini amekuwa dhambi mwenyewe. Kwa Mungu akaattack dhambi msalabani. Kwa hiyo ana attack dhambi yangu msalabani wakati mimi sipo, ana attack dhambi yako msalabani wakati wewe haupo. Ili wewe ukija kuokoka ni kukubali ya kwamba aliattack dhambi yangu msalabani, ambayo sikuweza kwa matendo ya sheria, kila nikijipima najikuta siwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo akaattack dhambi msalabani ili mimi nipate kuwa haki yake kwa sababu ya attack aliyopata ambayo ilikuwa ni ya bure kwake, lakini haikuwa bure kwa sababu ilikuwa ni ya kwangu. Bwana asifiwe. Ndio maana Yohana alivyomuona akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Huyo mwanakondoo ndiye aliyebeba dhambi. Katika Agano la Kale ulikuwa ukileta dhambi kondoo na unataka kusamehewa dhambi, unaweka mkono wako juu ya kondoo, dhambi zako zote zinapita kutoka ndani yako zinahamishwa juu ya yule kondoo. Yule kondoo anapelekwa kwenye sehemu ya machinjio, anachinjwa, alafu akichinjwa anaenda kutokoswa na kuunguzwa. Kwa nini? Anateketezwa. Kwa nini? Kwa sababu amebeba dhambi, ili wewe utembee ukiwa huru mbali na dhambi. Kwa kuwa huru mbali na dhambi ni kwa sababu Kristo amekuwa kondoo ambao tumeweka imani yetu kwake, kama kuweka mikono kwake, akachukua dhambi zetu, akaenda nazo msalabani, akafa na dhambi zetu. Kwa huku tukiwa ndani ya Kristo tuko huru mbali na dhambi, hatupambani na dhambi ili tushinde dhambi, kwa sababu dawa ya dhambi ilipatikana msalabani. Shida ya dunia ni kutoamini ya kwamba Kristo alichukua dhambi yao. Hiyo ndio shida ya watu ambao wanaiamini sheria, ya kwamba wanajitahidi kwa nguvu zao kuiweza sheria. Bwana asifiwe. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu lengo la torati ilikuwa, lengo la torati, sheria na manabii sio kutufanya sisi tuweze kutenda sheria, ni kutuonyesha kwamba hatuwezi na tunahitaji Mwokozi. Mpaka tutakaponyanyua mikono kwamba nahitaji msaada, Kristo anajitokeza na kusema mimi ndiye naweza kusaidia. Bwana asifiwe. Nataka nimalizie na story moja ya muhimu sana Yesu alipokutana na mwanamke ambaye alikamatwa kwenye uzinzi. Jinsi ambapo sheria ilifanya kazi yake kamilifu kwa yule mwanamke. Kwenye Yohana 8 mstari wa 31 mstari mpaka 11, waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa amefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Maana yake wakamleta sehemu ambayo Yesu alikuwa hapo na wao wamekaa upande mwingine, wakamweka yule mwanamke katikati. Wakataka kumhukumu kulingana na sheria. Maana walimwambia, mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Maana yake amekamatwa live bila chenga. Maana yake kama kukamatwa ugoni. Lakini anasema basi torati, basi katika torati, angalia matumizi ya torati. Angalia matumizi ya torati. Basi katika torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, naye wasemaje? Swala la kwanza niulize, kama Musa aliamuru wanawake wapigwe mawe ambao hawalizini, ni wangapi leo wanapigwa mawe? Wewe mwenyewe unajua mtaani kwenu wangapi wanazini na wanapigwa mawe, na bado watu wanafikiri wanaweza kuitenda sheria. Maana yake pale imetanguliwa, imelegezwa. Bwana asifiwe. Anasema alituamuru kuwapiga mawe, wewe wasemaje? Yesu anamwambia Yesu, wewe ukiletewa mtu kama huyu unamfanyeje? Tukimtoa kwa Musa tukamleta kwa Yesu, Musa anasema mpige mawe, Yesu anasemaje? Bwana asifiwe. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu. Walimjaribu kwa sababu ya injili yake ya kuwasaidia wenye dhambi. Lakini wao Mafarisayo walijua wako vizuri. Kwa waandishi na Mafarisayo walimleta kwa sababu walijua Yesu atafanyaje kwa kutumia sheria. Anasema ili wapate sababu kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Kwa Yesu akainama akaandika chini. Alipokuwa anaandika chini, wakazidi kumhoji, hoja zikazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anasikiliza wakati wanamhoji. Alipojiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Maana yake Yesu aliponyanyuka akakumbuka sheria, akakumbuka torati, akawarudishia, akasema jipimeni kwa hiyo sheria mnataka kumhukumu huyu mwanamke asiye na dhambi katikati yenu, according to hiyo sheria mnataka kunitumia, mpigeni mawe, awe wa kwanza kupiga jiwe. Kwa sababu let's use the law now. Sasa kabla hatujatumia kwa huyu mwanamke, tulete kwenu. Nyewe wenyewe ni wanadamu wenye miili, tuone kama mtakuwa perfect mbele ya sheria. Well, tuone kitakachotokea baada ya Yesu kuileta sheria kwa waliokuwa wanatumia sheria kumhukumia mtu mwingine, akaleta kwao. Anawaambia, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Kwa Yesu alipotoa hiyo ikawa ni bomu puu, akawaachia, akainama, akaendelea kuandika. Waliposikia wakashtakiwa dhamiri zao. Hiyo ndo kazi ya sheria, kuamsha dhamiri ya mtu na kuona jinsi alivyo na dhambi. Kwa nini? Yesu aliponyanyua sheria wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama kati. Akaanza wazee wakasema, kwa uzee wangu wote mimi najua na vimeo vya kutosha, ukinipima kwa sheria ngoma inogile, naingia 18. Hakuna kinachowezekana cha kuwa mkamilifu kwa kutumia sheria. Kwa ghafla wakaingia kwenye 18, wakajikuta sheria inafanya kazi yake kamilifu, wote wakaonekana wana dhambi, sio mmoja, wote.
Ndio maana maandiko, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Chini yake inasema wanahesabiwa haki bure. Kwa nini? Wakihesabiwa haki bure kulingana na sheria, wataonekana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote. Bwana asifiwe. Sio mmoja. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Kwa lengo la sheria ni kukushtaki na kupeleka kwa Yesu. Anasema, je, hakuna aliyekuhukumu kuwa una hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Sheria haimsaidii mtu ashinde dhambi, inamsaidia mtu ajione mwenye dhambi. Yesu anamsamehe mwenye dhambi. Akimaliza kumsamehe mwenye dhambi, anamempower, anampa uwezo, anamwambia go and sin no more. Sheria haikwambii don't sin now because I'm helping you, na kusaidia. Inakwambia wewe una dhambi. Kwa sheria ni kama kioo. Ukijitazama kwenye kioo unafanya nini? Unaona uchafu ulionao. Lakini sheria haiwezi kukufuta, kama ambacho kioo hakiwezi sasa kuja na kusema ngoja niondoe huu uchafu uliokuingia hapa. Kioo hakinyanyuki. Kioo kiko standby, ifanye kazi yake ya kuonyesha wewe hauko sawa. Lakini ukigundua uko sawa, unahitaji msaada wa kuondoa vitu ambavyo sheria imekuonyesha. Kwa hiyo sheria inaonyesha imperfectness. Kioo kinakuonyesha vitu ambavyo haviko sawa. Hatujiangalie kwenye kioo tutafute uzuri tu, tunatafuta mambo ambayo hayako sawa ili turekebishe, tuwe wasafi. Kwa ndio kazi ya sheria, ni kama kioo. Tukijitazama tunaona udhaifu tulio nao, lakini tunahitaji msaada wa kusafishwa. Msaada wa kumsafisha mwenye dhambi uko ndani ya Yesu. Yesu ndiye anaweza kusaidia ushinde dhambi. Kinyume na hapo, kujitahidi kushinda dhambi kwa akili zako mwenyewe ni kutaka kupata stress, ni kupata kuingia kwenye msongo wa mawazo. Lakini njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, ipokee neema yake, upokee upendo wake, ili usibaki tena kwenye hukumu na kujitahidi kushinda dhambi. Njoo kwa Yesu akusaidie kushinda dhambi zinazokutesa, ili akupe moyo wa kushinda dhambi. Kwa nini? Yeye mwenyewe aliishinda dhambi. Aingie ndani yako, akusamehe dhambi, lakini sio kukusamehe tu, kukuwezesha utembee katika utakatifu. Akupe haki, akupe utakatifu, kwa sababu yeye alifanyika dhambi ili wewe uwe haki, ili uanze kutembea katika utakatifu kwa kupewa na Kristo, kwa kuwezeshwa na Roho wake atakayemweka ndani yako. Kwa kama hujampokea Yesu, ndugu yangu, unachelewa. You are trying your level best. Your best level is hard without Christ. Hapo utakapofika kwa kutumia sheria, huwezi kufika 100. Na ukifika 80 sana kupata 0. Maana maandiko yanasema yeye anayetaka kutenda sheria inabidi atende zote. Asitamani, asione nini, asifanye nini, haya yote asijaribu kukosea, amri zote shika. Lakini ukija kwa Yesu unamwambia Yesu, nimekuja unisaidie. Kama yule Farisayo akasema mimi ni mwenye dhambi, naomba unisaidie. Yule mtoza ushuru, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisaidie. Farisayo akasema mimi natoa zaka, anaonyesha matendo yake mazuri. Yesu angemfukunyua ndani ya yule mtoa zaka, mfungaji na vitu kama hivyo, anafanya mambo mazuri ambayo anatumia mbele za Mungu, angekuta vimeo vingi zaidi. Lakini yule akanyanyua mikono yake akasema, Mungu unisamehe mimi mwenye dhambi, uniwie radhi. Luka 18 kuanzia mstari wa 10. Uniwie radhi. Kwa unakuja kwa Yesu unasema nisamehe mimi. Alafu Yesu anakupa msamaha wake, anakujaza nguvu zake, anakupa roho wake, anakuongoza katika njia ya utakatifu. Maandiko yanasema njia hiyo itakuwa njia ya utakatifu. Atakuonyesha njia ya utakatifu. Utatembea mbali na dhambi za uzinzi, mauaji, kutukana, mambo mengine yote ambayo umejitahidi kuyaacha na umeshindwa, masturbation, pornography na ndugu zake, mambo mengine yanayofanana hayo. Atakusaidia uondoke, uanze kuzaa matunda mema, utu wema, upendo, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, yaanze kutoka ndani yako naturally kwa Roho ambayo atakuwekea ndani yako. Kwa ni mwito wangu kwako, njoo kwa Yesu akusaidie. Acha jitihada zako kwa kutumia akili zako mwenyewe. Njoo mwambie nahitaji msaada, na ndani yako yataanza kububujika matunda ya uzima. Kama unahitaji nikuombee, na unajua kabisa wewe ulikuwa huamini kazi ya Yesu aliyoifanya, lakini leo unataka kuiamini hiyo kazi na kusema nataka kupokea moyoni mwangu, nitakuombea.
Na nitakuombea na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Utaanza kuishi maisha mapya ambayo utamtazama Kristo aliyeangikwa msalabani na sio jitihada zako mwenyewe. Utaanza kutoa matendo mema, matunda yanayofanana na kile kilichotokea ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka niombe pamoja na wewe, lakini nataka useme sala hii. Sema, Bwana Yesu, nilikuwa sijajua ya kwamba amefanya kazi kubwa nisiyoweza kufanya kwa akili yangu. Nimekuja kwa sababu najua unanisaidia na utanisaidia, kwa sababu umeonyesha kwa kufa msalabani. Umechukua dhambi zangu zote ili mimi niwe mtakatifu, niwe mwenye haki, niishi katika utakatifu, nitembee katika haki kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba unijaze huyo Roho katika jina la Yesu, nitembee katika njia zako, nikufurahishe wewe maisha yangu yote. Asante kwa sababu nimekubalika mbele zako kwa ajili ya kazi uliyofanya peke yako. Katika jina la Yesu sitahukumiwa tena na sheria, kwa sababu nimevutwa na upendo wako. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iko juu yako kukusaidia kutembea katika uaminifu wa Mungu na kutembea katika maana halisi ya Ukristo uliobadilishwa kutokea ndani. Utatembea katika ushindi kwa sababu Kristo amekushindia tayari msalabani. Biblia inasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Maana yake hatuanzi kwenye failure, tukiwa ndani ya Kristo tunashinda kutoka pale tulipoanzia. Hata kama bado kuna vitu hujaviweza kuacha, lakini endelea kumwambia Kristo, nataka kuacha hii, nataka kuvuka hii, mpaka utakaposhinda yote unayoyapitia. Roho Mtakatifu yuko ndani yako ili akusaidie sasa. Mungu akubariki sana. Ukiwa katika jiji la Dar es Salaam, karibu siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 kwa ibada pale Majestic Hall Sinza kwa Remi. Na ukiweza siku ya Jumapili pia saa 9 mpaka saa 12, njoo tujifunze, tumuelewe Kristo, tuelewe ushindi ulioko ndani ya Kristo, tutembee katika ushindi. Mungu aendelee kukubariki sana. Tafadhali shirikiana na ndugu zako ujumbe huu ambao umeusikia, nao utaokoa watu wengi ambao wako chini ya sheria wakijitahidi kutenda sheria na wala wasiweze kutenda sheria. Mungu amekuona mwenye haki, ndio maana akafa kwa ajili yako ili upokee haki yake bure. Umehesabiwa haki bure kwa kumwamini Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714 548 565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.